Basi tunamshukuru Yesu aliyekuja kwetu siku ya leo Ipangani. Amekuja kututembelea na amekuja kuleta baraka. Tuwe tayari kuzipokea baraka zake, tuwe tayari kumwambia yale ambayo tunatamani atutendee siku hii ya leo. Basi tutafanya ibada na tutasali misa kwa sababu tayari tunahitajika kwenda tena sehemu nyingine, ila tutafanya ibada ambayo itatuzamisha katika tafakari ya kina juu ya fumbo hili tunaloliadhimisha la msalaba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Na la Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Ndugu wapendwa, kama ilivyo kawaida tunapopokea msalaba, basi tunaalikwa kusali sala ya jubilei kwanza kabla mambo mengine hayajaanza. Kwa hiyo niwaalike tumuombe Yesu wa msalaba ipokee sala hiyo tunayomtolea. Baba uliye mbinguni, imani uliyotujalia kwa mwanao Yesu Kristo ndugu yetu,
iamshe tena imani yetu, tumaini lenye baraka la ufalme wako, na mwali wa upendo unaowashwa mioyoni mwetu na Roho Mtakatifu uweze pia kuamsha ndani yetu tumaini lenye baraka la kuja kwa ufalme wako. Neema yako itubadilishe kuwa wakulima wenye bidii wa mbegu za Injili zinazofanya ubinadamu, ulimwengu na uinuke
kwa tarajio la uhakika la mbingu mpya na dunia mpya. Nguvu za uovu zikishindwa, utukufu wako udhihirike milele. Neema ya jubilei iamshe tena ndani yetu
mahujaji wa matumaini wenye kutamani hazina za mbinguni na kumwaga juu ya dunia yote furaha na amani ya mkombozi wetu. Kwako ee Mungu
mbarikiwa milele, sifa na utukufu milele na milele. Amina.